Mfahamu Mtakatifu ANASTASIA Mfiadini. Kila ifikapo Disemba 24 ya kila mwaka, Kanisa Katoliki huadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu ANASTASIA Mfiadini. ANASTASIA alizaliwa mjini Roma karne ya 4 katika ukoo bora. Akaolewa kwa nguvu na mpagani mjeuri. ANASTASIA alikuwa mtu mcha Mungu na hodari. Aliwatembelea kwa siri Wakristo waliofungwa gerezani na kuwatibu vidonda na kuwaletea chakula, nguo na mahitaji mengine ya lazima. Mume wake alihofia kuwa ANASTASIA atakamatwa, hivyo alimkataza asitoke nje ya nyumba yake. Baada ya kufiwa mumewe, ANASTASIA akahama Roma kwenda Aquileia, Italia ya kaskazini, kukaa karibu na kiongozi wake wa kiroho Mtakatifu Krisogoni. Kule ANASTASIA aliendelea na kawaida yake ya kuwatembelea na kuwasaidia Wakristo wafungwa, na siku moja akakamatwa na kupelekwa gerezani. Baadaye alipelekwa mahakamani kuhojiwa, akashurutishwa kutolea sadaka kwa sanamu, lakini akakataa kata kata. Askari walimshawishi kwa namna mbalimbali, lakini hawakufaulu kumfanya akubali kuasi imani yake. Mwishowe wakamfungia kwenye chumba kidogo chenye harufu mbaya na giza na kunyimwa chakula. Baadaye alichomwa moto na kufariki dunia tarehe 25 mwezi Desemba mwaka 304, siku ya Noeli. Aliuawa mjini Sirmio kule Yugoslavia kwa sababu ya imani yake wakati wa utawala wa Kaisari Diocletiano. Ibada kwa heshima yake ilienea sana kwanza kule Yugoslavia katika sala ya Ekaristi ya kwanza itwayo Sala ya Kiroma. Kanisa lilijengwa kwa heshima yake karne ya 5 kule Konstantinopoli, na mwili wake ulihamishwa na kuzikwa kule. Karne ya 4 Papa Damasi aliagiza kanisa moja kule Roma lipambwe kwa jina la ANASTASIA kwa heshima yake. Basi mpendwa mtazamaji, mambo mawili makuu tunayojifunza kutokana na maisha ya mtakatifu huyu ANASTASIA. Jambo la kwanza, imani thabiti na ujasiri katika kuteseka. Mtakatifu ANASTASIA alikabiliana na mateso makali na hatimaye akatoa maisha yake kwa ajili ya imani yake kwa Kristo. Kutoka kwake tunajifunza umuhimu wa kusimama imara katika imani hata tunapokabili changamoto au mateso makubwa. Jambo la pili, tunajifunza upendo kwa Mungu na watu wengine. ANASTASIA alijulikana kwa huruma na huduma kwa wafungwa, maskini na wanaoteseka. Alionyesha upendo wa dhati kwa Mungu kwa kujitolea kwa ajili ya wengine. Mtakatifu ANASTASIA Mfiadini, utuombee. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Tumsifu Yesu Kristo.